Jina lako?
Kwa jina naitwa Shabani Haruna Kapelele, na kutokana na tukio la leo lilivyotokea, ni ahadi ambayo mkuu wa wilaya aliahidi miongoni mwa wale watu ambao wamejenga kwenye hilo eneo letu, eneo ambalo yeye anadai ni eneo la shule, lakini eneo lile sio eneo la shule, lile eneo ni eneo la wananchi. Asili ya awali lile eneo lilikuwa la mtu anaitwa Musa Nyemba, na baada ya kutoka mikononi mwa Musa Nyemba lile eneo lilienda ikawa la George Nehemia Chawala. Takribani miaka 25 iliyopita ndio lile mzee Musa nani George Chawala amekuwa na hilo eneo mpaka ambapo limefika kwenye himaya yetu sisi. Na kubwa zaidi, mzee Chawala mimi ni mkwe wangu. Kwa lile eneo limefika mikononi mwangu kutokana na mke wangu mimi. Mimi nimekuwa kama msimamizi tu, lakini baadhi ya kipande cha hilo shamba mzee mwenyewe kabla hajafariki aliuza, na kipande kidogo alimkabidhi mwanaye naye ameuza, na baadhi ya vipande vingine nimesimamia mimi vimeuzwa. Lakini toka tumeanza shughuli zetu mpaka sasa ni mwaka wa 3. Tumeanza kukata miti ambayo ilikuwa kwenye hilo eneo, tukachoma mkaa kwa muda miezi miwili au miezi mitatu kwenye eneo hilo hilo. Baada ya kuchoma mkaa tukaanza kukata viwanja, na viwanja hivyo vimeuzwa kwa baadhi ya watu, na viwanja baadhi bado vipo havijauzwa. Na eneo hilo hilo mimi nilishakamatwa na uongozi wa shule kwa maelekezo ya mkuu wa wilaya, nilikamatwa nikapelekwa polisi Chanika, lakini niliambiwa kwamba nimekamatwa kwa amri ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kama ni zamana yangu basi itatoka kwa mkuu wa wilaya au kwa maafisa usalama wa mkoa wa Dar es Salaam. Kitu ambacho kilipelekea nilikaa mahabusu pale siku 7. Baada ya kutoka mahabusu nikahamishwa nikapeleka Central nikakaa siku 8. Hatimaye RPC aliniachia baada ya kuonekana kana kwamba hakuna ushuhuda wote ulioletwa pale polisi. Nilipopata dhamana nilikaa siku 2 tu nikapigiwa simu natakiwa nipelekwe mahakamani. Nikajisalimisha nikaenda paka Central tena, nikachukuliwa nikapeleka paka mahakamani. Kwenda mahakamani nikasomewa shtaka nikakana. Walalamikaji wangu hawakuwepo. Baadaye nikapata dhamana mahakamani nikarudi nyumbani. Tarehe iliyofuata nilikwenda mahakamani lakini hawakuleta maelezo yoyote au ushahidi. Nikapigwa tarehe nyingine hawakuja kuleta ushuhuda wowote tena kwenye mahakama. Akasema tarehe hii inayokuja kama hawakuja basi taifuta kesi. Mara ya 5 nilikwenda basi kesi ikafutwa, nikaachiwa huru, nikaambiwa kaendelee na shughuli zako. Ndipo niliporudi kuendelea na shughuli zangu kwenye eneo hilo hilo ambayo inasemekana ni eneo la shule. Lakini si mara moja si mara mbili, mkuu wa wilaya ametuma watu, nikaenda ofisini kwake. Mara ya kwanza nilikutana na wasaidizi wake, nikaambiwa bwana, wewe umeitwa na mkuu wa wilaya, lakini ipo haja ya kukutana naye yeye mwenyewe. Hutaki kuongea na sisi, unataka umpate yeye. Kwa hiyo leo hayupo, lakini wakanipa muda tena, wiki ijayo uje. Wakati huo nimeshafutiwa kesi. Nikaenda, sikukaidi amri, nikaenda. Nikaambiwa bwana, hali halisi ni mkuu wa wilaya ndo anataka kukutana na wewe. Nilikwenda ofisini kwake nikaambiwa hayupo, yuko safari za nje. Ndio kipindi naona walikuwa na harakati si zilikuwa za uchaguzi, si za kitu gani. Nikapewa tarehe nyingine nikaenda. Kwenda nikawakuta tena wasaidizi wake. Nilikaa pale asubuhi saa 3 mpaka saa 10 hajaonekana. Nikaenda kuambia jamaa mimi naondoka. Wakaniambia sawa, ondoka.
Hatimaye mimi akaniambia, bwana wewe ondoka, kaendelee na shughuli zako. Lakini sasa nashindwa kujua kwamba ni kitu gani kinapelekea yeye akiita watu wengine ananichafua mimi sana, anasema mimi na kesi naye na matatizo naye, lakini siwezi kujua mimi uhalifu gani ambao nimeufanya au kosa gani nimelifanya mpaka imepelekea ameenda kuvunja nyumba za watu. Kwa hiyo hata hiyo siku ya Alhamisi lengo lake kubwa ilikuwa ni mimi, na hakuwaita watu, ila alianza kuwahoji kwamba wewe umeuziwa na nani? Mimi nimeuziwa na Shabani. Wewe basi kikao ndio kikaharibikia hapo. Akaanza kutoa maneno makali, akatoa kashfa. Hatimaye wale watu walioitwa hawakupata majibu sahihi. Kwa hata huyu ambaye ametoa maelekezo avunjiwe nyumba zake, kwa mtazamo wake yeye anadhani kwamba yule bwana ni wakili au ni mwanasheria, kutokana na mjadala uliokuwa kati ya yeye mkuu wa wilaya na yule bwana Richard. Lakini Richard alikuwa anamuelewesha vitu vya sahihi kwamba unataka kutuvunjia nyumba kwa utaratibu gani, kwa uthibitisho gani ambao wewe unao umepelekea wewe uone uhalali wa watu wanaodai ni eneo la shule, kwa sababu shule imetukuta, na ile shule kama ingekuwa sisi tumeikuta, sisi tusingekuwa na mamlaka ya kujenga pale. Ndio maana kipande kidogo cha upande wa magharibi wamejenga shule ya msingi na upande wa mashariki wamejenga shule ya sekondari. Na kwenye eneo ambalo wamejenga shule ya sekondari, waliopewa fidia hawakupewa na halmashauri, hawakupewa na TAA. Wamefidiwa hapa mwaka jana ambao wamelipa na halmashauri. Sasa kauli hiyo alivyoambiwa mkuu wa wilaya ikawa kama imemshtua kwamba kumbe hawa watu wanaosemekana wamelipwa na TAA hawakulipwa na TAA ila wamelipwa na halmashauri. Lakini kusudio lake lilikuwa pale pale. Aliahidi mbele ya wale watu kwamba mimi siku ya Jumatatu nitakwenda kuvunja nyumba za huyu bwana Richard. Hawa wengine nimewapa siku 30. Kwa hiyo alitoa maelezo ya mdomo, hakutoa notes kwa sababu aliwaita watu ofisini kwake, na alichokuwa amekusudia yeye alikusudia hilo la kuvunja nyumba za watu. Kwa hiyo leo hatimaye amekuja, wamevunja nyumba za watu, na waliokuja kuvunja nyumba za watu ni watu wa kanda namba 7 ambao hapo awali waliulizwa, lakini walikuwa na wao hawana majibu ya kulitolea hilo eneo. Na sio wao tu, karibu walio wengi kwenye ofisi yake, si kuanzia afisa ardhi nani nani, hakuna mwenye majibu kamili, kwa sababu uhalali wa lile eneo hawana, na eneo lile halina hati, na wamejenga shule. Eneo letu sisi kama ingekuwa ni eneo la shule, tusingepata fursa ya kukata miti, kuchoma mkaa, kujenga nyumba, na wala shule isingejengwa kule mashariki na magharibi. Shule ingejengwa kwenye eneo letu, lakini eneo letu lilikuwa sisi la halali, kwa sababu bahati nzuri na hata familia iliyouza kwa huyo mkwe wangu bado inaishi kwenye eneo hilo na hawajapewa fidia. Kipande kidogo ndo wamepewa fidia milioni 74 mwaka jana, lakini bado wana eneo lao pale takriban linafika hekari moja, hawajapewa fedha mpaka leo, na iliyofidia sio TAA, iliyofidia ni halmashauri.
Labda Shabani, lile zoezi limefanyika, unadhani zile nyumba zilizobomolewa unaweza kufahamu thamani yake?
Thamani yake kwa haraka haraka siwezi kufahamu kwa sababu sikujenga mimi.
Labda baada ya tukio hilo kufanyika, una neno gani la kuongea labda ilitokea?
Neno la kutokea kwa sababu yeye ametumia mamlaka yake kuwatuma watu kwa kuwa hana dhamana kubwa amepewa na rais. Lakini sina hakika kwamba rais anaweza akampa dhamana mtu ambaye anaweza akatoa maamuzi kama hayo kwenye jamii, tena jamii yenyewe ya Watanzania. Na Watanzania ndio sisi sote, awe yeye na sisi wote tunamtegemea rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama rais amempa mamlaka au ameyafanya hayo kwa kutaka kumchafua tu rais, kwamba ameyafanya kwa kutaka kuonekana kana kwamba yeye yuko sahihi wakati amefanya makosa, lakini na kama ana chuki binafsi na mimi, kulikuwa hakuna sababu yeye kwenda kuvunja nyumba za watu. Ile eneo baba mkwe wangu ameanza kulimiliki toka mwaka 1999. Alilipata kutoka kwa huyo Musa Nyemba, na Musa Nyemba alilipata ile eneo takribani mwaka 80 Hata mwaka 87 au niliona karatasi yake kile kipande ambacho alipewa na kijiji, kati ya mwaka 83 au mwaka 87 nafikiri. Maana ile hati baada ya kumuuzia huyo mzee, ile hati alimkabidhi yule mzee wetu. Ipo, nimeiona, na hati ya mzee kununua lile eneo ipo, zote zipo. Kwa hiyo shule imetukuta, shule imejengwa sio ndani ya eneo la manispaa. Shule imejengwa kwenye eneo letu sisi ambalo lilikuwa ni eneo la wananchi. Walifanya kufidia kipande kidogo na wakafidia kipande kingine, na mpaka leo ushahidi wa lile eneo ambalo wao wamefidia halmashauri, misingi ya nyumba za wale watu bado ipo, na wale watu hawakwenda mbali, wamehama hatua hiyo, wamesogea hatua nyingine, ambao wale sasa wamepewa fidia na halmashauri, hawakupewa fidia na TAA. TAA inasema ilipima maeneo ya watu, lakini hawakutoa fidia. Kwa hiyo sisi ndio shule imetukuta, na kana kwamba ingekuwa sisi tumeikuta shule tusingepata fursa ya kujenga, lakini shule imejengwa magharibi na mashariki, eneo la katikati liko wazi, na hata mkurugenzi aliyepita alishakuja kwenye eneo letu zaidi ya mara tatu kutokana na misemo ya watu, lakini maamuzi aliyoyatoa alisema serikali ikilihitaji eneo lenu tutatoa fidia, lakini wananchi endelee na shughuli zenu, kwa sababu sina ushahidi wote ofisini unaoonekana kama ile eneo lilitoa fidia. Sasa nimewauliza watu wa ardhi hawana ushahidi, nimeuliza watu wa sijui wa mipango miji sijui na nani, hakuna walichoniwekea mezani. Sasa siwezi nikadhulumu wananchi, kauli alisema mkurugenzi aliyepita, siwezi nikadhulumu wananchi haki zao kusema neno la serikali wakati ushahidi sina. Sasa labda ikipendeza, kutokana na tukio hili ambalo mkuu wa wilaya amelifanya, anaweza akapeleka vielelezo vyake kwa waliomzidi.
Hayo maeneo yako yana ukubwa wa namna gani?
Eneo langu mimi kama mimi pale lina hekari 2, achilia maeneo ya watu wengine.
Kutokana na jambo hili, licha ya kwamba tayari ulikuwa umeshauza kwa watu, labda kutokana na tukio ambalo limejitokeza, unatarajia kuchukua hatua gani?
Hatua yangu mimi na dhamira yangu ilikuwa ni kuingia mahakamani, na nahisi taarifa hizi anazo, ndio maana ameamua kufanya haya aliyoyafanya, kwa sababu ameyafanya haya si kwa utaratibu wa nchi, ameyafanya haya kwa utaratibu wa matakwa yake na mamlaka, niseme labda na chuki aliyokuwa nayo, lakini mimi siwezi sina ugomvi naye kutokana na ushawishi ambao yeye alikuwa anaupata takriban kutoka kwa watu au kwa kadhalika, lakini majambo yakifika kwenye ukweli, ukweli unakwenda unajulikana. Lakini machungu yale mimi nilikuwa nayabeba tu, kwa sababu naona yeye ni kiongozi na amepelekewa taarifa za watu, lakini hajawahi kuniita hata siku moja ofisini kwake, bana kuna hiki na hiki, kama alivyokuwa ananiita kipindi cha nyuma. Na wito wangu mimi kwa serikali ni kufanya uchunguzi wa kina, kama kweli halmashauri au TAA ilimpa fidia huyo marehemu Musa Nyemba au marehemu Mzee Chawala, basi sheria ifuate utaratibu wake. Lakini niseme amefanya dhulma kwa sababu ya mamlaka aliyokuwa nayo.
Labda kwa kumalizia, unafikiri ni kwa nini Shabani? Kwa nini Shabani? Kwa nini Shabani?
Mimi labda niseme kwa nini jina langu limekuwa kubwa sana. Jina langu ambalo nimeongezewa, jina langu limeongezewa la Bwana Mapete limeongezwa kutokana na watu wachache ambao wanatamani vile vitu vyangu viwe vya kwao. Takribani kuna viongozi wengine ni wa polisi ambao wao ndo wanajaribu kuchochea migogoro hii ionekane ni migogoro mikubwa na kunichafua kwamba huyu mtu ni mtu hatari, huyu mtu ni mtu ambaye hafai kwenye jamii. Sababu mpaka leo kuna watu wengine wananisema ubaya lakini hawanijui. Nakutana na watu wanamsema Bwana Mapete, lakini Mapete mwenyewe naongea nao ndo mimi, lakini wanamsema Mapete ni mtu wa kadha kadha, lakini hawanifahamu.